Sir, please give me my phone.
Tulia, tulia. No. Si mlifuta?
Sasa time ashajua ndo unashinda uking'ang'ana na yeye.
Si mlifuta? Si mlifuta?
Please.
Mlifuta. Now, actually, hmm?
Wewe madhe, nilikwambia udelete hizo messages hata wewe.
Actually now I'm taking it far from here.
Ah bana.
Now, Sikizeni. Leta hiyo key. Leta hiyo key haraka.
I don't have the key.
Leta key.
Sina.
I'm going to use force.
Hey, officer.
Eh?
Sina.
Ingia hapa. Ingia hapa ndani.
Ako na tabia mbaya na anajigambanga na yeye.
Yes. Baba Derick.
Yes.
Habari ya masiku nyingi.
Mzuri sana, niko salama kabisa.
Uko salama? Kwa kampuni pia.
Mm.
Okay. Karibu sana.
Asante.
Hii ndio ofisi yetu.
Mm.
Japokuwa ni inakaa kidogo iko cheap, lakini we are trying.
Asante.
Yes. Yes, hello my True K fraternity. We are here appreciating for all you've been doing for this wonderful and beautiful channel. Road to 200,000 subscribers, road to 100,000 subscribers from the to the sister channel of this channel. Eh? And again, by the way, nataka nichukue muda kwanza ni appreciate. I like the speed that you guys are subscribing the channels. Like, I like the way you're supporting both of them. And sometimes unaniulizanga maswali, why post hapa na post pale? Sometimes we go through a lot, kuna kuanga na challenges. We have a lot of enemies. Wengine wana threat, wengine wanafanya nini. So unapata content tumepost na imekosa kukuwa qualified ama yes qualified by YouTube, so inabidi tusukume to the other channel. And I appreciate a lot because I cannot say ati nikipost official inaenda chini ama nikipost main inaenda chini. Like, you always support the content. I appreciate for that. In the building today I have a very wonderful and handsome client and ambaye sio mwingine wala ni governor. Mzee, nasema namna gani?
Yes. Nasema mzuri.
Unajua mara ya kwanza mimi kusikia governor nilitarajia kuona Sakaja bwana.
Mm.
Nilikuwa najipiga kifua nasema Sakaja anakuja kwa ofisi yangu leo.
Mm.
Lakini kwa akili unajua watu wengi tunajuanga governors are the county governors peke yake.
Mm. Yeah.
Kumbe kuna kuwa na governors kwa kampuni pia.
Mm.
Okay. Karibu sana.
Asante.
Hii ndio ofisi yetu.
Mm.
Japokuwa ni inakaa kidogo iko cheap, lakini we are trying.
Asante.
Yes.
Mm.
How is you?
I'm fine.
Okay.
Yeah.
By the way guys, kuna kitu nilikuwa sijawaambia. Tumetoka na bwana governor kwa hoteli pale, tumekuwa pamoja. Tukifika kwa barabara, like mama alikuwa anafaa kupigia Derick na mimi I was supposed to call the teacher, but actually my call went through. Teacher akaniambia ako busy kidogo lakini atakam. But hiyo pande ingine ya Derick, mama like hawajaelewana, so she decided to go for him by herself. Okay? So now sina kitu ingine kubwa ya kusema ila ku appreciate na kumkaribisha sana bwana governor. Bwana governor, kuna maswali kama mbili tatu ambazo baada ya kuanza kucover hii story ziliweza kuingia sana kwa watu wengi wanajiuliza maswali. Kwanza ni ati inasemekana Derick umekuwa ukimpea pesa sana mpaka unamharibu. Ni ukweli bwana governor?
Delisi naweza kuwa nilimpatia pesa, lakini Delis alikuwa ni mtoto wangu wa mwisho na mtoto ambaye ninapenda sana. Pia ni mtoto ambaye amejua kaunti zangu zote. Kwa hivyo wakati mwingine anaweza kuwa ametoa pesa kwa sababu anajua kila kitu.
Okay.
Yeah.
Sasa yeye kukuwa wa mwisho kumaanisha umempea freedom kabisa, yani last born. Unajua hiyo sio mzuri mzee. Eh?
Enyewe sio mzuri, lakini wakati mwingine ukiwa na kitinda mimba, wakati mwingine unasikia unampenda.
Okay. Yeah. Unapenda tabia zake.
Yeah.
Aya, Derick, tangia wacha nikuulize, ni nini kilifanya ama nini kilikufanya umruhusu kwa account zako?
Mm. Mm.
Kwa sababu hivi nikikuuliza, Derick alijaribu kunitumia 100,000.
Mm.
Utaona kama ni jambo la kawaida hilo?
Siwezi kuona kama ni la kawaida kwa sababu vile nilimchukua ama vile nilikuwa naona, nilimlea akiwa kijana mzuri sana, na wakati alikuwa anaendelea kwa masomo, nilikuwa naona kama tabia zake ni mzuri, kwa sababu sijaona akiwa na tofauti.
Okay.
Yeah.
Reason kubwa ya kukuuliza hapa maswali mzee ni kwamba watu wengi hapa nje watoto wao wanang'ang'ana kupata karo ya shule. Kulingana na zile habari ambazo nilizipata kutokana kwa mtoto wako, Derick anasomea shule ya kifahari sana.
Yeah.
Na pia unatumia gharama kubwa kumsomesha.
sana
Lengo lako kama baba ni gani kwa kijana yako?
Nilikuwa na lengo ya kwamba kijana yangu asome na akaweze kuwa na elimu na akaweze kuwa mtu ambaye anaweza kufanya mambo mengi katika maisha yake.
Yes.
Na hiyo ndio nilikuwa naangalia.
Hivi nikikuuliza swali mzee. Before umpatie hizi accounts ama even after, do you notice any change from him, like wakati huko umempatia maybe alikuwa na behave vizuri ama vibaya, wakati ulimpea maybe alianza kubehave vizuri ama vibaya?
Inaweza kuwa kwa sababu mimi wakati wa kwanza alikuwa ni mtu anaendelea vizuri, kwa kijana na tabia mzuri, kusikia akiwa na mambo mengi, lakini mambo haya nasikia, nafikiri amekuja baadaye wakati alianza kuona pesa.
Okay.
Yeah.
So kwa akili yako ama maybe kwa maono yako unaona pesa ndizo zimempotosha?
Inaweza kuwa
Na mbona umpe pesa mzee? Mbona umpe pesa? Si kuna a lot of street kids pale nje, labda instead of kumpatia account zako zote na unajua labda ziko na pesa.
unajua Unajua ukipenda mtoto sana, wakati mwingine unakuwa free naye.
Okay. Okay.
Kwa hivyo huoni kama anaweza fanya nini. Anaweza badilika.
Okay.
Yeah.
Ili jambo lake Bwana Derick na mwalimu ulilichukulia aje kama wewe?
Hii jambo la Derick na mwalimu sikuliona likiwa jambo mzuri. Niliona ni jambo libaya sana ambaye halitaki kuwa na mwanafunzi. Kwa hivyo nilichukulia ni jambo baya sana ambaye linaweza kuharibu watoto, na hata sasa ninatakiwa kushughulikiwa.
Yes. Swali nyingine ambalo ni nyeti. Wakati huyu dada, huyu mwalimu tuliweza kumfumania labda ama kutoa siri zake zote. Kuna siri alisema kwamba wewe amekuweka kwa WhatsApp yako yake, amekuweka kwa WhatsApp yake. Hizo ndo maneno alisema kutoka kwa mdomo wake. Hivi hayo maneno tukiwa wawili man to man unayachukulia aje?
Haya maneno siwezi kuishukulia vizuri kwa sababu sina uhakika ya mambo haya, kwa sababu hakuna wakati ambaye tulikuwa na mawasiliano.
Okay.
Yeah.
Ni sawa. Now that we are waiting for Derick ama mama Derick wote wawili. What is that one thing unaweza taka kuambia, maybe kuambia mtoto wako Derick pale kwa sababu amejipata kwa hizi tabia, kitu ambacho ungetaka kumadvise kama babake ni gani? Labda unaweza angalia kamera hivi, uassume ni yeye hapo, huyo ndio Derick, umuongeleshe.
Mimi ningetaka kusema Dennis kama mwanafunzi ama mtoto wangu, singependa awe na tabia kama ile, Kwa sababu ile tabia ni baya na ile tabia inaharibu watoto wengi mpaka wanakosa kufikia lengo lao, na tumeona watoto wengi wakiharibika, ikafika mahali hawakufika malengo yao, na hii ni tabia ambayo inatakiwa ikome kwa sababu ni baya.
Yes. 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 Yes.
Kwa hivyo ningemwambia Dennis aache hiyo tabia baya,
Okay. Yes.
aweze kusimama vizuri na aweze kusimama kama mtoto wa mchungaji, kwa sababu wakati mwingi watoto wa wachungaji ni lazima wawe na tabia ya kiungu.
Ni kweli.
Yes.
So watoto wengi wakuwe na tabia za kiungu, si ndio?
Yeah.
Okay. Do you feel kama your son hizo tabia hana na maybe ule mwalimu ambaye alikuwa anafanya kile alikuwa anafanya nacho, na pia wewe kama bwana gavana uko na maamuzi gani ama unaamua vipi kwa hii kesi? Kwa sababu huyu mwalimu kwa upande wangu mimi ni kama ananilemea, maana ukimpeleka ndani leo, kesho anatoka, hujui anatoka aje.
Huyu mwalimu hii tabia ako naye ni mbaya, kwa sababu anatakiwa kuonywa ama kuchukuliwa hatua ili aweze kukanywa, asiwe na tabia hiyo, kwa sababu si ataharibu watoto wengi.
Okay. Okay. Sana, hata mimi ndo nilimuuliza.
Yeah. Kwa hivyo akiendelea na hiyo tabia, wengi wataharibika.
Yes. Okay.
Kwa hivyo ile kitu mzuri abadilishwe.
Okay.
Kitu kingine, wawe watu wasikilizavu, wa kusikia wazazi wao,
Yes. Oh, watu wa kusikiza wazazi wao.
kwa sababu wakiwa watoto wa kusikia wazazi wao na kuwatii, watakuwa watoto ambaye wako na maisha mazuri, kwa sababu baraka hutoka kwa wazazi.
Exactly. Kweli kweli.
Yeah.
Hivi mzee, kabla labda tuende zaidi, pia ningependa kujua uko sure, unajua man to man talk, siko ubaya.
Yeah.
Uko sure kuna kitu hata kidogo hivi mshaikuwa na mwalimu mkaongea kitu tu, kitu ya wanaume, eh? Sema tu kweli mzee.
Mwalimu hatujakuwa na uhusiano yote, hatujakuwa na kitu tuliongea naye.
Kabisa. Okay. Kwa ajili juzi, wacha nimekumbuka. Wewe unajua kama Derick ako na ID?
Hapana.
Hujui. Derick alikuja hapa akaniconfessia, akaniambia alikuja akachukua ID yako, akaenda mpaka center ya nini ya ID, na aliyekuwa amemtuma ni nani? Ni mwalimu. Akaenda akatengenezewa ID vizuri. Sahii anatembea akiwa na ID. Unaona? Na in reality hajafikisha, amebakisha wiki ndio afikishe 18 years. Jambo kama hilo unalichukuliaje?
Jambo kama hiyo ni libaya kwa sababu si lizuri, maana ule alimpatia jambo hiyo si mzuri.
Na
Siwezi kulishukua kwa furaha kwa sababu ni baya.
wow.
Yeah.
So what we gonna do, ni sawa sawa basi. Tutajaribu juu chini kuona vile tutaweza kusaidia mzee wetu mahali penye kama kweli kabisa umesema wewe una mahusiano yoyote mabaya, labda kitu chochote kinaweza fanya labda familia yako ianguke ama ifail, ni sawa. Lakini cha muhimu kabisa ni kurudisha familia together, si ndio?
Yeah.
Okay. Na hiyo ndio kitu ya maana sana. Maana kwanza umenijenga kama naweza nikasema, angalia nani huyo? Naweza nikasema niko na furaha. Nani huyo? Nani huyo?
Je,
Mr. Derick. Ni wewe unabisha sana hivyo?
kwani ushaambia dad?
Ni aje? Yes. Ni nini sasa? Si usalimie babako. Si ndio tumekaa hapa tukimgoja.
Sio salamu.
Kwanza
Acha nikuelezee. Mi
piga makote hapa unieleze mambo vizuri.
hizo vitu zote zenye wanasema ni uongo. Ni huyu mwalimu, mi si mimi daddy.
Wewe tabia hiyo nani amekufundisha?
Daddy, si unanijua mi ni mtoto mzuri.
Mimi sijakufundisha hiyo tabia.
Mi hata naendanga kanisa, daddy.
Mimi sitaki kusikia hiyo.
Pole.